Yes, tayari nipo na First 11 pamoja na wachezaji wa akiba na unawasikia kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Sport Lady Reika Visha niko hapa basi kukuletea kikosi cha Simba Sport Club alichokiamini mwalimu Sven ambaye basi yeye mwenyewe amekiamini na anaamini basi kinaweza kikampa matokeo. Ukitazama na ambavyo mchezo uliopita kikosi kilichopita hakikuweza kufanya vizuri, basi nilikuletea habari hapa nikakwambia kwamba kikosi Sven aliahidi kwamba atapangua kikosi na ni kweli kwamba kikosi kimepanguliwa kwa 90%. Kikosi kimebadilika, yaani wachezaji ambao ni wengi sana, ingizo jipya tunaweza kusema, japokuwa ni wachezaji wa Simba lakini tunaweza tukawaita ni ingizo jipya. Bana, kikosi cha Simba Sport Club leo hii hapa kama nilivyokuambia kimebadilika sana, ambapo golini yupo Aish Manula kama kawaida, lakini pia Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein, ambapo hawa ni mabeki, lakini mabeki wa kati yupo Kennedy Juma na Pascal Sejiwawa. Then yupo Erasto Edward Nyoni pamoja na Gerson Fraga, Saidi Hamisi Ndemla, John Rafael Boko ambaye ndo captain wa mchezo huo, Luis Miquissone pamoja na Hassan Dilunga. Ukikitazama kikosi hichi basi utakubaliana na mimi kwamba kikosi kimebadilika kwa asilimia kubwa sana. Aish Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Kennedy Juma, Pascal Sijiwawa, Erasto Edward Nyoni, Gerson Fraga, Saidi Hamisi Ndemla, John Rafael Boko, Luis Jose Miquissone, Hassan Dilunga. Lakini sabu yupo Ali Salim Kinda huyu, lakini yupo Yusuf Mlipili, Mzamiru Yasini, Clatous Chota Chama, Mwamba wa Lusaka, Shiza Ramadhani, Yahaya Kichuya, Medi Kagere pamoja na Francis Kahata Nyambura. Hata sabu yenyewe pia ukiitazama basi pia tunaweza tukaona imebadilika. Juzi Shiza alianza, leo ameanzia benchi, lakini Mzamiru alianza, leo kaanzia benchi. Yusuf Mlipili kama kawaida ameanzia benchi, lakini Medi Kagere leo hayupo kwenye first 11 na ameanzia benchi. Juzi tulimshuhudia Miraji Osmani, Deo Kanda, leo wote hao hawapo. Kwa hivyo utakubaliana na mimi kwamba kikosi kimebadilika, lakini watu wamedauti sana na kikosi hichi hapa alichokitoa mwalimu huyu. Anasema kwamba sijui kama anatamani kupata ushindi, watu wakiamini kwamba hichi sio kikosi cha ushindi, lakini mwalimu ndiye ambaye anajua ni nini hasa wachezaji wake wanakifanya wakiwa mazoezini, na yeye mwenyewe amekwisha kujiaminisha na anaamini kwamba watashinda. Huyu anasema du, sijui mfumo gani utatumika hapo, lakini huyu hapa anasema Chama, Kagere na Kahata benchi vipi, wote wanafunga, mechi ngumu hii ka. Huyu hapa anasema hilo pengo la Mkude linatutesa, lakini kila ushindi hupo. Lakini huyu hapa anasema design kama kocha hajui kikosi chake kipi amalize hizi game, inaogopesha kidogo, kila siku kikosi kipya, muunganiko unatoka wapi? Huyu hapa anasema kwa hiyo Nyoni leo atacheza nafasi ya kiungo ama. Huyu hapa anasema kuna nini kwani, mbona selection ya wachezaji inafanywa kwa kubahatisha? Huyu hapa anasema hili swala la kuwa na timu mpya kila mechi inatugharimu sana mchezaji. Wachezaji wanakosa mwendelezo wa maelewano, sababu kila mechi wanaweza na wanacheza na partnership mpya. Huyu hapa anasema sisi hao. Huyu hapa anasema du, ngoja ni mwachie Mungu tu. Huyu hapa anasema Mungu bariki Simba Sport Club. Huyu hapa anasema Mlipili acheze leo. Lakini huyu hapa anasema go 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 my team. Anasema kwamba Simba nguvu moja leo kinanuka. Lakini huyu hapa anasema Mwenyezi Mungu tunaomba tupatie pointi tatu muhimu leo, asante sana Mwenyezi Mungu. Huyu hapa anasema nimekifuatilia kikosi hasa sehemu ya Fraga na Ndemla, kocha umejibu maombi yetu. Lakini huyu hapa anasema wakipona sana leo wanakufa tatu. Huyu hapa anasema kila laheri mnyama, anasema nguvu moja. Huyu hapa anasema Simba taifa kubwa. Anasema Ndemla on board, best of luck champ. Huyu hapa anasema ni mwendo wa kisasi tu. Huyu hapa anasema ila kocha kuna kitu anakitafuta kwa kweli da. Lakini huyu hapa anasema Ndemla kama Ndemla, unamjua Ndemla wewe? Bana, maoni ni mengi, wengi wakiamini kwamba basi kikosi sio cha ushindi, wengine wakiamini ni cha ushindi. Lakini mwalimu, wengine wakiamini kwamba mwalimu bado anatafuta kikosi hajakipata. Lakini hebu tujue tu kwamba wote ni wachezaji wa Simba, sio waliosajiliwa kwamba ni wapya. Wote ni wachezaji wa Simba, wote wanapiga mazoezi, wanapiga mechi za kirafiki, kwa hivyo wanajuana. Kwa hiyo hao mnaosema kwamba wachezaji wanapotezana, sijui kama mtakuwa mpo sahihi. Wacha tusubiri tuone dakika 90 kutoka sasa. Imebakia kama lisali moja na Hivi utatusikia live kabisa. Tupo tayari kunako viwanja vya Taifa. Viwanja vimependeza kweli kweli jijini Dar es Salaam. Cha msingi tu stick around na sisi Dream Online TV. Naitwa Rehema Kavishe Sports Lady kutokea ndani ya Dream Online TV.